Sukule wa bibi. Sukule wa bibi. Sukule wa bibi. Sukule wa bibi. Sukule wa bibi.
Umerudi?
Sukule wa bibi.
Safi sana. Hiyo kazi wanataka kufanya nini?
Sukule
Wanataka kulima bila ruhusa yangu mimi. Hawezi wakalima bila ruhusa yangu mimi. Wajifanya wakulima bora. Endelea kuchochea chochea kuni hapo. Chochea chochea kuni.
Sukule wa bibi. Sukule wa bibi. Sukule. Wa bibi. Sukule. Wa bibi. Sukule. Wa bibi.
Kaka, Majembe yamepotea.
Vipi? Eh?
Majembe yamepotea.
Mmeficha wapi mpaka yamepotea?
Hatujaficha kaka.
Sasa kumbe yamepotea vipi?
Tulikuwa tunalima, ghafla tu majembe yamepotea.
Yaani kama mnalima tu ghafla mkaona majembe yameuka?
Ndio. Ndio kaka.
Hivi watu nao wanatafuta nini hawa? Eh? Wanatafuta nini katika kijiji hichi? Sasa ndugu zangu, ingieni ndani. Hii vita imeshakuwa kubwa. Ingieni ndani.
Sawa kaka.
Ingieni ndani haraka sana, ingieni ndani.
Sawa kaka.
Hawa mimi wanatafuta nini katika kijiji hichi? Eh, wazazi zetu wamekufa. Leo majembe yanayayuka mkononi. Ili swala sitolifumbia macho, nitapambana nalo kadri ya uwezo wangu. Hawajanijua mimi hawa. Waache.
Bibi, mimi leo siwezi kuingia.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza na kazi nyumbani, au tunamjua dadangu alikuwa mkali. Kwa hiyo nikiingia mwanajua tu nitachelewa. Kwa hiyo
Sikiza mpenzi, niamini mimi dakika mbili hazipiti. Sio unajua.
Kwani mimi ni mgeni kwangu? Sikujui mimi wewe. Tukienda humo ndani dakika 2 utachukua masaa 3. Mimi siwezi bwana leo.
Penzi, kwa leo najua kama wewe una dharura. Maana yake nafanya faster faster. Hata hizo mbili zenyewe naweza zisifike. Niamini mimi mpenzi wangu, siwezi nikakuumiza mimi nikuangushe wewe.
Lakini ni ahidi.
Kweli. Kweli nikana. Sikuangushi.
Tukiingia ndani dakika hizo
Mbili, nani anaweza zisifike? Niamini mimi.
Sisi tunamjua dadangu amekuwa mkali bibi. Leo.
Haki ya Mungu unavyokwambia. Sisi hatuchelewi hata kidogo.
Hatuchelewi.
Niamini mimi.
Mabato. Mabato. Mabato.
Karibu. Karibu.
Hivi mama, unaitafuta nini mimi? Kuhusu nini? Kivipi hujui?
Mimi sijui ndio kauliza.
Umeniulia wazazi wangu wote. Lakini hujatosheka. Bado unaifuatafuata familia yangu. Wadogo zangu hapo shamba unaenda unawanyang'anya majembe yao. Hivi kweli wewe kunifanyia hivyo mimi?
Wadogo zako?
Hujui? Nakuuliza hujui? Hicho ulicholingia wewe na mimi naweza kukitumia hicho hicho. Sina maongezi, naomba majembe yangu.
Kwa hiyo shida yako majembe?
Kwani wewe hujui? Shida yangu majembe, nipe majembe yangu.
Sasa ungesema tu bwana mimi nataka majembe karibu.
Kanipe majembe, sina maongezi na wewe.
Jamani baby, kwa nini mlango utokea muda ufunguki tu? Mimi nimetoka kusubiria hapa kwa Mungu masaa 3 mlango haufunguki kweli? Bwana mimi siwezi kusubiria. Yaani siwezi kukaa hapa nikakusubiria huo mlango. Nimechoka.
Ngoja nafunguka mlango sasa hivi huu. Subiri kwanza.
Unafunguka masaa 3 saa hizi bado niko tu hapa nimesimama. Bwana mimi naondoka. Mimi naondoka. Bwana niache. Sitaki.
Baby. Mpenzi. Mpenzi.
Ndio wapi?
Sasa ole wako, sipendi kuifuatilia familia yangu. Ole wako urudie.
Kwani shida yako si iko kwa majembe au nini? Nenda bwana. Mchana tu nini? Hebu mbebe kwa nipeleke ndani. Mbebe upesi, unasubiri nini?